Kusalimu popote unapotizama. Wakati mwingine tena nachukua nafasi hii kukualika ndani ya kipindi USASA na Dini, ikiwa tumefika katikati mwa mwaka 2020 mwezi wa sita. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba licha kumekuwa na mambo mengi, changamoto nyingi katika mwaka huu wa 2020, bado tunashuhudia mkono wa Mungu na ametujalia nafasi nyingine tena maishani. Si jambo la kawaida, tunafaa kumwambia asante. Naitwa Enaeli Luseno, moja kwa moja kama kawaida, kipindi USASA na Dini. Kumekuwa na hali ya njia panda, hususan kuhusiana na masuala ya jinsi gani tunavalia, ni jinsi gani tunajiremba, iwe kwamba ni nywele zile ambazo tunaweka kwenye kichwa chetu ama tunazivaa, maanake kuna zile za kuvaa, tunavyotengeneza miili yetu na pia tunavyovalia, hususan miongoni mwa jamii ya Wakristo, hasa kwetu sisi akina dada. Na swala hili limetutia katika njia panda sana. Wakati mwingine tumehukumiwa hata bila kufahamu ama bila kutaka. Siku ya leo tunazungumzia swala hili kwa kina na mapana, na katika studio niko na mgeni, atajitambulisha jina lake nani, anatoka wapi. Karibu sana kwenye mahojiano ya siku ya leo.
Asanti sana Ena.
Jina lako nani, jitambulishe kwa manufaa ya mtazamaji.
Okay, kwa majina naitwa Pastor Kathy Mwangi kutoka Jubilee Christian Church Nakuru. Hapa tuna kanisa mbili, in town and in Racecourse. Na nafurahi kuwa hapa. Asanti sana Ena.
Karibu sana mchungaji.
Yeah.
Na siku ya leo kwa hapa kama mshauri, ikiwa kwamba wewe ni mama kijana, si yule mama mzee.
Yes. Eh. Eh.
Unajua sisi ndio hii changamoto inatukabili sana kama akina mama vijana, akina mama ambao tumekomaa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wale wazee si sana kwa sababu hawana mambo mengi.
Yeah.
Tukija kwenye upande wa mavazi, kama ninavyokuangalia, umevalia vizuri, umejitengeza vizuri, waonekana mrembo sana.
Asanti.
Lakini kuna mwingine atakuangalia atasema, mchungaji Kathy hayuko sawa.
Asanti. Yeah.
Hebu tuangazie kwamba ni jinsi gani ambavyo sisi kama akina mama wa Kristo tunafaa kujivisha.
Wow. Asanti sana. Na swala la mavazi ni mojawapo ya topics ambazo zinaleta a lot of controversy. Na watu wanauliza ni jinsi gani mzuri kuvaa, ni aje mwanamke anafaa kuvaa kama Mkristo.
Kuvaa, ehe.
Na ukiangalia Biblia saa zingine that topic haijaelezwa kikamili. Hakuna mahali unaweza sema wanawake waliambiwa wasivae hii, wanawake waliambiwa wasijipambe hivi. So unapata watu wengi wako hapo katikati, hawajui ni gani mzuri, ni gani mbaya. Na tutaanza tu kuangalia katika Biblia. Biblia inasema kuna verse mbili ambazo ningetaka kutumia. Moja ni 1 Peter chapter 3 verse 3 to 4. Nitasoma kwa Kiingereza na najua wataelewa.
Sawa sawa.
Biblia inasema hivi: do not let your adornment be merely outward. Sijui kama utaeleza hiyo inasema aje kwa Kiswahili. Do not let your adornment be merely outward, arranging the hair, wearing gold, or putting on fine apparel. Ati usilete tu mapambo yako iwe tu ya nje peke yake.
Yeah, lakini pia ndani.
Ati kuweka tu nywele vizuri na hizo, isikuwe tu hiyo peke yake. Alafu verse 4 inasema, rather let it be the hidden person of the heart with the incorruptible beauty of a gentle and quiet spirit, which is very precious in the sight of God. Na hivi ndio Biblia inasema, kama Mkristo, wacha tu mavazi yako isikuwe tu ni ya nje, vile umevalia, vile umetengeneza nywele, unajua kama ni hiyo makeup, lakini iende zaidi ya hiyo. Na nikisoma ile kitu naelewa ni kwamba ati kuvalia vizuri si vibaya. Hivyo ndio Biblia inajaribu kusema. Kuvalia vizuri si vibaya, lakini usi stop hapo, usimalizie hapo, wacha iende beyond hapo.
Sasa hapo kwa kuvalia vizuri ndio huenda wengi hatuelewi kwamba tunafaa kuvalia vizuri kwa namna gani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunaposema kuvalia vizuri ni kwa vipi?
Yeah.
Kwa sababu mwingine atakuwa amevalia vizuri lakini labda nguo yake imemshape kabisa na yeye kavalia vizuri kulingana na yeye.
Yeah. Sana. Yeah. Yeah.
Mwingine yeye labda kavalia trouser, kavalia vizuri na anaonekana nadhifu.
Yeah.
Lakini kuna mwingine akiangalia anasema hivi ndivyo Ukristo unakaa kweli? Anamhukumu kwa jinsi alivyovalia.
Yeah. Yeah.
Unaposema kuvalia vizuri, basi hapo pengine labda hatuelewi vizuri.
Yeah. Mi ningesema hivi, wacha kabla hata nijibu hiyo, wacha niseme Unaweza pata mtu amevaa nguo mrefu imefika huku hata inaenda ikifagia chini, lakini hiyo nguo si mzuri, pengine ni transparent, inaonyeshana kila kitu.
Ehe. Ehe.
Lakini utapata mwingine amevalia trouser, lakini ukimwangalia anakaa vizuri. Nikisoma Biblia, what the Bible promotes ni modesty.
Mm.
Modesty inamaanisha correct or socially acceptable behavior and clothes.
Mhm.
Zile vitu ambazo zinakubalika, ile kitu ni sawa socially, it is acceptable.
Zinakubalika. Mhm.
Ukienda mahali wanasema umevalia vizuri. Modesty, hiyo ndio ile kitu Biblia ina promote. Na kama vile nimesema, modesty means correct or socially acceptable behavior or clothes.
Mhm. Mhm.
So unaweza enda mahali pengine umevalia trouser, but wanafikiria you're not modest. And I think it's very important sasa wewe kama Mkristo ujue ni wapi unaenda. Whatever you're wearing, wataona kama ni sawa ama sio sawa.
Kumaanisha kwamba pia tamaduni ya mahali inachangia sana.
Inachangia.
Ehe.
Yeah, sababu kuna mahali pengine utaenda, sijui kama umeshaiona traditionally, kuna places zingine ziko remote, unapata wamama wanavaa tu chini, hawavai juu.
Mhm. Ukweli.
Na wako sawa na ni Wakristo, wanampenda Mungu.
Mm.
Will you say that those people are not are immoral?
Mhm.
Hauwezi sema hivyo. So it's good as a Christian ujue ni unavalia hayo mavazi ukienda wapi, sababu kuna mavazi ya kila mahali.
Poa. Ehe.
Lakini hatuwezi kuja tuseme ati nguo zote zenye hazijafika urefu wa
Chini ya magoti.
chini ya magoti ni zote ni za shetani au hawajaokoka wataenda hell.
Mhm.
Hauwezi sema hivyo. So it is modest.
Mhm.
Modest ni nini inakubalika?
Ehe.
What message are you portraying?
Ehe.
Is it okay for you to wear that way? Lakini we cannot condemn kila mtu mwenye amevaa trouser tuseme nyinyi hamtaenda mbinguni.
Na nafikiri kwamba ndio changamoto kubwa sana, Pastor Kathy, hususan katika jamii yetu ya Waafrika.
Yeah. Yeah.
Unakuta kwamba tunaangalia mtu kwa sababu kuna wale wanasema kwamba wokovu ni ndani tu, lakini ukweli ni kwamba wokovu si ndani tu, hata nje, hata jinsi unavyoonekana. Unakuta kwamba ukienda mahali haukubaliki, kama unavyosema modesty, haukubaliki, hata huwezi kupasha ule ujumbe kwamba ujumbe wa Yesu. Labda pengine jinsi ambavyo umevalia wewe unajiona kwamba uko sawa, lakini kuna jinsi ambavyo lile eneo halikukubali. Utasema vipi?
Oh, maybe unajua huwezi kusatisfy kila mtu. You can never satisfy kila mtu. So mi nafikiri ile kitu iko ndani yako, that is the most important thing. Ukijiangalia, what do you think about your dressing? Umevalia vizuri, umevalia aje? Sababu ukitaka kusatisfy kila mtu, ena ukweli hautaweza. Ni ile tu sasa wewe kama Mkristo na Roho Mtakatifu ako ndani yako, atakuongoza hata katika mavazi. Hivyo ndio najua Roho Mtakatifu aliye ndani yako atakuongoza hata kwa zile nguo ambazo utavaa. Na kusema ukweli, utaenda huko nje, kuna wale wataona hujavalia vizuri, lakini utafanya nini? Kuna wale wataona umevalia vizuri, ni sawa. Lakini kuna wale watakucondemn, lakini what can you do about it?
Kwao ni sawa.
So I think the best thing ni what matters ni ile kitu iko ndani ya roho yako. Mungu, Roho Mtakatifu amekuongoza kivipi, na ukijiangalia wewe unaona uko sawa, are you dressing modestly? You know, would God be proud akikuangalia aone vile umevaa? So it all depends with what is in your heart, hivyo ndio naweza sema, and what the Holy Spirit is leading you. Sababu kweli if the Holy Spirit is inside of you, atakuongoza. But having said that, si kila mtu ambaye atakubaliana na wewe.
Pengine nikuulize Mchungaji Kathy kabla hatujaenda mapumzikoni, kuna wakati wote ushavalia nguo fulani ukajisikia ndani yako ukajiangalia, unajua wakina mama tunajiangalia, unavaa unajiangalia, unataka kutoa, sema ai, unaamua tu kutoa na kuvaa ingine, ushahisi
Ni ukweli. Yeah, nimeshai. Unajiangalia unaona, nafikiri hii nguo imekuwa tight kiasi. Pengine ulikula kama huu wakati vile watu wamekula kula, wameongeza, kuna saa zile na hujakuwa ukivaa hizo nguo zenye unavaa pengine ukienda nje.
wako nyumbani wameongeza kilo.
So itafika wakati ambapo unavaa na ukijiangalia unaona hapana, hii nguo imekuwa imekuwa imenishika zaidi, imekuwa tight zaidi, nafaa kureduce kidogo, alafu after that nitaivaa.
Imenishika zaidi.
So kuna huo wakati ambao nimefanya hivyo na naona, naangalia, naona hapana, hii si sawa. Na hapo ndio nasema Roho Mtakatifu anakuongoza. Yeah. So unajua what is right.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo tukiwa na Roho Mtakatifu tukifata uelekezi wake hatutakwazika, sivyo?
Ni ukweli.
Aha. Na basi inakuwa vipi kwamba kuna yule ambaye unakuta kwamba hata ni watumishi, tumeona hata watumishi mbalimbali katika mataifa mengine, hata kwetu humu nchini, wanavalia pengine trouser na wanahudumu na Mungu anashuka.
Yeah. Yeah.
Kunaenda vipi hapo sielewi.
Wacha nikuambie kitu moja, Ena. Unaweza pata mtu amevaa. Unajua watu wengi wanasemanga kuwa Mkristo unavaa nguo mrefu, sio? Ndio watu wengi wanasemanga.
Ama sema tu nguo ya heshima tu. Sasa sijui.
Kama vile mchungaji wangu anasemanga kuna wale hizo nguo mrefu hivyo wanaziinuanga juu na wanafanya zile vitu zote wanataka kufanya. Na upate Mkristo mwingine amevalia trouser, anampenda Mungu, anaomba, yani ndani ya roho yake kabisa hata Mungu ako pleased na yeye. Lakini kuna mwingine amevalia hizo nguo lakini si Mkristo hata. Matendo yake, zile vitu anafanya, zile vitu anasema, unajua kabisa huyu si Mkristo. Yeah.
Kwa hiyo kuvaa trouser si shida. Na hii trouser tumetolea tu mfano mtazamaji, kwa sababu wengi tumekuwa tukilaumu sana.
Trouser. Yeah.
Hiyo imekuwa kilaumiwa sana. Ama pengine umevaa tu nguo kidogo imefika tu juu ya magoti. Hey, huyu hapana. Ai, hata ukijaribu kuongea unakuta mtu anakataa. Anasema hiyo nguo yake, ama anasema umeshaanguka.
Yeah.
Anasema huyu mpendwa amerudi nyuma.
Yeah. Yeah, na hapo kwa trouser wacha niseme hivi. Wakati wa kale in the Old Testament, unajua wote walikuwa wanavalia nguo. Wote walikuwa wanavalia.
Kama marinda.
Walikuwa hata Yesu mwenyewe alikuwa anavalia robe. Na actually unajua hiyo sababu wakati alipokufa walikuwa wanajaribu kung'ang'ania robe yake kuona ni nani ataichukua. Biblia inasema wakacast vote kuona ni nani ataichukua. So walikuwa wanavalia robes. Robe siku ya leo kanzu.
Hizo kanzu zaitwa kanzu, ehe.
Siku ya leo if a man wears, wanaume wakaanza kuvalia kanzu. Yeah, kila mtu ataenda akiangalia kwa nini wanavalia nguo za wanawake. Lakini siku za kale kila mtu alikuwa anavaa hivyo.
Na huenda hiyo ndio ilifanya wakasema kwamba wanawake wasivae nguo za wanaume.
Na yeah.
Labda kuna jinsi zilikuwa zinafanana.
Lakini sasa za wanaume ni gani? Biblia isemi trouser ndio ya mwanaume. Na kuna trouser ambazo zimetengenezewa wanawake. Na nimeona decent trousers. Nimeona skirt ambazo sio nzuri, lakini nimeona trouser ambazo ni mzuri. So si vizuri kudefine Mkristo ama Ukristo wa mtu sababu ya mavazi yake. Ile kitu ambayo inamata sana ni ile kitu iko ndani ya roho. Yeah.
Haya mtazamaji, ni kwa muda mrefu tumekuwa kwenye hiyo njia panda na kuhukumu wengine kwa sababu ya jinsi wanavyovalia, jinsi wanavyoonekana na hata kutumia sijui ni kipimo gani kinachotumika. Mtu anasema tu huyu, huyu ni kama amefuata njia nyingine, si hayuko tena kwenye ile njia ambayo tuko pamoja ama tulikuwa tunatembea awali. Na kama anavyosema Pastor Kathy ambaye leo yuko hapa kama mshauri akitueleza kuhusiana na masuala haya, ili tutoke katika haya mawazo kwamba jinsi mtu anavyovalia pengine labda hampendi Mungu. Ila wakati mwingine unaweza shangaa yule ambaye amevalia kwa ile njia ambayo unafikiria sio, anaomba mpaka anazama, ananena kwa lugha, Mungu anamtumia. Unajiuliza kwani huyu Mungu ni Mungu yaani unashindwa kumuelewa Mungu hivi. Usiende mbali, tukirejea mapumzikoni tutazidi kuzungumza zaidi pia ikiwemo mambo ya mapambo. Je, kupaka hizi lipstick ama rangi za mdomo, rangi kwenye macho na mambo mengineyo ni sawa kwa mama Mkristo ama haifai?